Wanasema alfaqihu ibnu waqti, mtu mjuzi ni yule anayekwenda na wakati. Hivi sasa kuna jambo gani? Kuna klipu mashallahu imetrend sana ya ndugu yetu Ali kipenzi cha watu. Nafikiri kama kuna mada amewahi kuzungumzia kwenye Mombasa, ankulai ile bunge la county assembly, ile bunge la hapa ile. Mada yenyewe ni kuomba kwa nini watoto waende skuli kabla ya saa 2. Kwa nini watoto watoke skuli baada ya saa 10? Na kawaida atakiwa saa 9:30. Hii ndio katiba. Hii ndio katiba. Na mashallah akazungumza baadhi ya mambo kwamba na kwa nini kuwe na extra tuition, na kwa nini kuwe na extra class ya Jumamosi. Mungu amjaze kheri. Lakini nitakalokuambia nilolisoma mimi nilikomenti pale nikasema Mwenyezi Mungu akujaze kheri, lakini haya umeyazungumza yatakiwa yafanye nini? Yafuatiliwe. Mmoja akaja akasema na nyinyi mashekhe muyazungumze. Nafikiri mtatoka ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, hii mada mimi huizungumza, lakini watu hawafuati ya mashekhe mpaka yazungumze mwanasiasa ndio watu wataingia kufanya nini? Ikiwa mwakumbuka Ramadhani mwisho nilitoa klipu haswa na ushahidi huko, ujumbe kwa waziri wa nani? Wa elimu. Unaona, masikia watu wamemaliza ani, lakini kwamba sisi anaposema shekhe, hawa nao kila siku qala Allah qala taala, lakini ikija klipu ni si ya msikitini lazima tuisikilize. Ukaona hii mada imezungumzwa ni mpya. Mimi ni ombi langu, naomba jamanini, wanasiasa, hata kama matafautiana katika baadhi ya mambo, la kweli, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla, usiangalie kwamba Ali Kipenzi hii klipu itamfikisha anana samai. Hainuki lalo mtaka Mwenyezi Mungu. Yaizu man yashau wa yudhillu, hakuna atakayekuinuka ila atainuliwa na Mungu. Hakuna inuka yeye. Na hakuna anainama ila huwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka huyu asiinuke. Lakini angalieni nyinyi ma MCA wengine, haya yalozungumzwa ni waqi si waqi, muyape muyaunge. Jamanini, sisi pia tumekuwa wadogo. Tulikiona ukhti zetu asubuhi ndio wakati wa kumfundisha binti ya kupika nini? Kupika nini asubuhi? Watu hunwa nini? Chai. Wajua mabinti zetu hawajui kupika chai, kwa sababu akishakumaliza swala wamekuwa watu swala alfajiri na uniform, kwa sababu akimaliza kuswali atakiwa awahi wapi? Skuli. Utafikiri hiyo skuli ndio peponi. Na serikali haijaruhusu, lakini sisi twawaruhusu watu wa skuli wasemalo. Yalla, manake jambo likipangwa na skuli ndio maisha yako hayo wewe. Ukikosa hiyo umekosa maisha. Jamani, ni vitu vingine maisha anayoyapanga ni Mungu. Maisha anayoyapanga ni nani? Allah. Si kila alosoma amefaulu kwenye maisha. Bali mimi husema siku zote matajiri wengi wa Mombasa hawakusoma hata hawakufika form 4. Wale wa asili, hata hawa walorithi. Kuna vijana sasa wamerithi kutoka kwa baba zao, lakini ukiulizia babake umesoma skuli gani? Ambaye kusoma skuli hamna. Alikuwa vipi tajiri? Kwa sababu mwenye yarzuku man yashau, ni Mungu anayeruzuku, si usomi, si mipangilio. Ni wangapi wana certificate wazunguka nazo hawana kazi? Ni wangapi hawana certificate wawapelekesha waliokuwa na certificate? Hatuyaoni haya? Kwa hiyo kwanza kumnyima ule mtoto, kuna masomo muhimu ya nyumbani hayapati. Namna gani atapika chai, namna gani ataosha vyombo, namna gani mtoto atoke alfajiri arudi baada ya magharibi, ni haki hayo? Alafu tena na Jumamosi waongezewe, sijui wawe wako yahi.
Sisi tumesoma, tuliposoma madrasa Alhamisi na Ijumaa hakuna madrasa, na tukifanya mitihani na tukifaulu, kwa sababu ni wewe uwe na program za ukamilifu, namna gani utasomesha kwa hizi siku 5 zimtoshe. Niliwaambia tofauti ya walimu wa zamani na baadhi ya walimu, sisemi wote, na baadhi, kwamba walimu wa zamani walikisomesha bure na hawasomeshi bure. Kivipi? Yani walikisomesha kwa kujitolea, lakini hasomeshi bure bure, kwamba apatae patae janjae kosae jingae. Baniani alitoa zitu kisha akasema patae janjae kosae jingae. Yani alopata yeye ni mjanja, alokosa yeye nani? Mjinga. Yani yeye ataingia klasini asomeshe aliyofahamu, shauri yake asofahamu. Haitakiwi namna hiyo. Walimu wetu walikuwa hakubali, akikuona wewe umeinama, hey Izudin, wewe uko wapi wewe? Mkuja darasani kusinzia? Umeona? Na hana mshahara, lakini ana dhamana ameitukua kwa yeye ni mwalimu, ahakikishe kila mwanafunzi amefahamu. Lakini leo kwa sababu ya mshahara, kwa sababu ya kutia vidole, kidole kimeonekana kimeingia saa 2, kidole kimeonekana. Wewe mwalimu kama kweli una strategies za kisawasawa, kwa nini uongeze extra tuition? Ikiwa mtu, Waswahili hukwambia ikiwa hukupata kwa mfumo utapata kwa muyao. Hukupata maji kidogo. Sasa wewe siku 5 hazikukutosha, ndio itakutosha Jumamosi? Ni kutaka senti tu. Ni kutaka senti tu. Kwa hiyo mimi naomba unganeni kwa hili. Na kiwa itawezekana, iteni waziri mkubwa wa elimu, mutuite na sisi tumuhoji. Kwa nini hizi skuli hazitaki kusikiliza maneno? Je, skuli ziko above the law? Aitwe. Wajua hawa viongozi wetu wa siasa, mimi huambia siku zote, ingekuwa kazi rahisi wakatuitia tu waziri wa mai hapa Mombasa, wakakaa na wananchi wenyewe, atuache sasa tupambane naye, ndio tujue kosa liko wapi. Angalia Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, ma ala rasuli, wewe fikisha tu basi, na wao watuletee huyu bwana waziri wa barabara. Bwana, mbona hizi barabara za kwetu kama bao la komwe? Mbona hizi taa za kwetu zimekuwa namna hiyo? Kila waziri tuitieni, kwani si waziri wetu? Tuitieni hapa tukae naye ground floor. Hakuna mambo ya kisiasa, ni mambo kudemand haki zetu. Kwa nini watoto wetu wapelekwe yaani ukienda usafiri barabarani utakuta watoto wametoka waenda skuli, nyoka hajarudi kwenye tuka lake, bado giza liko. Kwa nini we namna hii? Kwa elimu gani ambayo kwamba ni muhimu? Kwa hiyo mimi nawaomba, kadhalika nawaomba kama walivyopigania hili, wapiganie na haki ya kutembea uchi. Jamanini, wasichana utembea uchi, hasa hawa wasoma utum, sijui na hii hapa MTCC, sijui MTCC, C, MTCC, MTTI, nao ni TTTI, utembea hayo matiti yako I. Pia ni haki yetu jamanini. Hunu sisi tuna culture zetu, sisi tuna dini yetu. Watoto utembea uchi sana, waweke, waweza kupitisha wao, waweza kupitisha. Kule bara kuna mji hufai kula marungi, hufai kuvuta sigara nje, mwajua nyinyi hilo, na limepitishwa, ukishikwa washtakiwa. Sisi hatutaki kitu, wasitembee uchi tu, mtu asitembee kifua wazi mjini, mtu asitembee mapaja wazi mjini. Hawa mabinti zetu wataona hii ndio culture yetu, na si culture yetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.